Kuwahi baada ya kugundua makosa.
Nafasi tena kambani, mpira ule John Raphael Bocco. Kabla ya mchezo amekabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Juni. Akanambia Ngoda, hizo takwimu ulizotaja namba zake zinabadilika leo hii katika uwanja wa Ushirika. Bao la 8 katika VPL akiandika John Raphael Bocco pa pa, na mashabiki wa Simba wakiwa hawana la kuwazuia kushangilia. Ni mpira wa Kenneth Wilson Juma, John Bocco akiwa na roho mbaya kama ya wajumbe vile. Nikajiuliza, kwani naye mjumbe mbona na roho ngumu namna hii? Bao la 8 la msimu kwa John Bocco. Kisha mpira katika umiliki wake, anafanikiwa mbele ya Kenneth Wilson Juma. Marcel Kaheza weka mpira moja ndani huku. Nafasi bado kwa Polisi Tanzania, wanakaa imara Simba. Bado Buswita. Mateo Anton Simon anawekwa chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mateo Anton Simon aliingia na miguu ya Kenneth Wilson Juma ikaenda kucheza miguu yake badala ya mpira, na mwamuzi Martin Sanya hakuwa na maamuzi mengine tofauti na haya.
Nafasi nzuri pia kwa upande wake kuongeza idadi ya magoli aliyokuwa nayo, akiongeza katika idadi yake ya magoli.
Ngoja tuone. Marcel Kaheza anaujaza kambani na kuwarejesha Polisi Tanzania mchezoni. Penalty maridadi kabisa, akiwaomba radhi wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pole haijawahi kuwa tiba. Kama pole ingekuwa inasaidia hospitali zisingejengwa. Inasaidia nini wakati Aishi Manula amekwisha tandaza mbavu na mpira umejaa kambani?
Kumekuwa na uhai katika kipindi hiki cha kwanza huku mbeleni kwa upande wa Polisi, tofauti na walivyoanza mwanzoni, na bila shaka sasa unaweza kusema kwamba wameendelea kuimarika kadiri muda ambavyo umekuwa unakwenda.
Nafasi ile kwa Francis Kahata na uacha Bocco! Inabidi sasa niwaulize wajumbe, kwani huyu mjumbe mwenzenu roho yake kikatili katili hivi? Alifunga bao la kuongoza kwa Simba na kuwanyanyua mashabiki jukwani. Polisi wakarejesha, lakini akasema hapana. Nafasi nzuri sana iliyotengenezwa na Ndemla, akauruka Francis Kahata Nyambura. John Bocco akajikuta katika nafasi ambayo kufanya kosa ni dhambi isiyo toba. Akaujaza kambani na kuandika bao la 9 katika VPL, akiendelea kung'ara nahodha wekundu wa Msimbazi Simba.